Usiku huu tumekuja kupokea msaada ambao umetoka kwenye taasisi ya Alibaba Foundation na Jack Ma Foundation. Hizi ni taasisi ziko China, ambao wametuunga mkono katika jitihada zetu za kukabiliana na hii changamoto ya ugonjwa huu wa COVID-19 ambao na hapa kwetu umeshatufikia, na ni msaada ambao wametuletea vitu ambavyo vitatusaidia kwa maana kwa kiasi kikubwa kuwakinga watumishi wetu katika sekta ya afya. Kwa hiyo huu msaada unajumuisha vitu ambavyo tunaita personal protective equipment PPE, ambazo ni yale mavazi rasmi wanayovaa watumishi kwenye sekta ya afya wakati wanapokwenda kuhudumia wagonjwa wa COVID-19, na wametupatia huu msaada wa hizo PPE 1000. Lakini pia wametusaidia yani vitu vya kutusaidia kujua kwamba mgonjwa ana maambukizi au hana maambukizi kwa njia ya haraka, tunaita rapid test kits, na katika shehena hii ziko hizo rapid test kits 20,000. Lakini pamoja na hayo wametuletea pia hizi masks au barakoa. Kuna masks za aina mbili, hizi za N95 na zile zinazotumika kwenye masuala ya upasuaji, na kwa ujumla wake wametuletea hizi barakoa 100,000. Kwa hiyo kwa niaba ya serikali kwa kweli nipende kuchukua nafasi hii kushukuru sana sana wenzetu hawa wa Alibaba Foundation pamoja na Jack Ma Foundation. Lakini pia nishukuru sana Ethiopian Airlines ambao wamesaidia katika kusafirisha shehena hii ya mzigo kutoka Addis Ababa mpaka hapa. Lakini pia natambua kwamba kulikuwa pia kuna mchango wa World Food Program, kuna mchango wa CDC na kuna mchango wa Jumuiya ya Afrika, African Union. Tunachotambua ni kwamba taasisi hizi mbili zimetoa mchango kwa nchi zote za bara la Afrika, na misaada hii ililetwa mpaka pale Addis Ababa, alafu shirika hili la ndege la Ethiopian Airlines ndio likawa limechukua jukumu la kutawanya sasa msaada huu katika nchi mbalimbali barani Afrika. Kwa hiyo sisi kama sehemu ya bara la Afrika ndio tumekuja hapa kushuhudia ile sehemu ya shehena ambayo ni kwa ajili ya Tanzania. Asante sana.
Hizo kwa kweli zote mageuzi. Hizi test kit hakuna anayejua bei mpaka sasa hivi, lakini hizi barakoa unaweza ukathamani fedha 100,000, maanake kama za milioni.
Sinye mlisema.